Ni watu gani ambao Allah Azza wa Jalla huwa kawaida hawapendi? Allah la yuhibbu al-kafirin. Wa ta'ala hawapendi makufari, hawapendi makafiri. Kwa hivyo kila mu'min na kila Muislamu aliyetamka shahada bila shaka hayuko katika grupu kama hii. Sampuli ya pili ya watu, inna Allaha la yuhibbu al-mu'tadin. Allah Azza wa Jalla subhanahu hawapendi watu wana mu'tadi, huwa man yatajawaz alhudud, ni yule anayevuka mipaka katika sheria. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fi al-Qur'an al-Majid, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbu almu'tadin, muombeni Mola wenu Allah azza wa jalla tadarruan, hali ya kuwa katika khushu' na unyenyekevu na kwa siri. Innahu la yuhibbu almu'tadin, Allah azza wa jalla hawapendi watu wanaovuka mipaka katika dua. Mfano wa kuvuka mipaka katika dua ni kuomba jambo la haram. Kama vile mtu anataka kuiba, amuombe Allah azza wa jalla, ya Rabbi, na kuomba unisailishie kazi yangu hii. Ya kazi gani? Ya kwenda kuiba, ya kwenda kufanya dhulma, ya kwenda kufanya udanganyifu au uzinifu au mambo machafu au mambo ambayo Allah ameyakataa. Kisha unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo kama haya. Hii inaitwa i'tida fi dua. Watu ambao Allah azza wa jalla hawapendi katika Qur'an, adh-dhalimin, watu madhalim. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Dhulma inakuja katika sura nyingi, aina mbalimbali. Kadhalika kuna dhulma ambayo mja anaifanya kumfanyia kiumbe mwenziwe dhulma. Hii kadhalika inaingia katika aya hii. Allah azza wa jalla anatuambia hawapendi mja kama huyu, hata ukawa unafanya ibada namna gani. Watu hawajakukosea kwa namna yote, wewe unaofanyia dhulma ya aina mbalimbali. Au aina nyingine ya watu ambao Allah azza wa jalla la yuhibbuhum. Jalla amekuneemesha neema yoyote ile, ile sababu ambayo Allah amekujalia wewe kuwa na furaha, furaha ile ikakupelekea katika kujiona, kuwa na majivuno mbele ya wanadamu na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo furaha inayomuudhi Allah azza wa jalla ambayo haipendi. Usizungumze na mtu wakati yule aliyoko mbele yako humwangalii, unaangalia kwengine, kumuonesha kwamba mimi ni bora zaidi kushinda, sina time hata kukuangalia. Wala tamshi fil ardi marahan, wala usitembee juu ya ardhi hii kwa kibri na majivuno. Mtu mwingine kadhalika katika orodha hii ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi ndani ya Qur'an, khiana ni tamko kubwa sana. Tamko la khiana ni tamko kubwa sana ndani ya sheria ya Kiislamu. Ukiwa wewe ndiyo msimamizi wa kazi, wewe ndiyo msimamizi wa mali, wewe ndiyo msimamizi wa hazina, na kila lile jambo ambalo tajiri amekukabidhi kama amana, ukaenda kinyume na ukakubali kufanya ufisadi katika mali ya yule tajiri, ukakubali kufanywa mambo yasiyofaa katika mali ya yule tajiri, hii ni khiana. Allah azza wa jalla atuambia ndani ya Qur'an, inna Allaha la yuhibbu alkhainin. Allah azza wa jalla hawapendi watu makhain.